Kutoka katika mitandao hii leo, nimeanza kupitia ukurasa wa kwake Richard Kasesela. Huyu ni mkuu wa wilaya Iringa. Ameandika kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, leo ni mwaka mmoja toka nimeteuliwa kushika nafasi hii. Asante Mungu kwa ulinzi na uongozi ulionipa. Lakini je, katika mwaka huu mmoja, jambo gani kubwa unalojivunia katika utumishi wako Richard Kasesela?
Kwanza kabisa ninachoweza kusema nimejitahidi kuwarudishia imani kwamba wanaweza na wanaweza kufanya vitu vingi, hasa wajasiriamali wadogo. Jambo hilo tumejitahidi sana. Pia suala la kushughulikia migogoro ya wakulima na wafugaji tumeweza kufanya vizuri kiasi fulani, bado tunaendelea kuhangaika kuzuia wasifikie mahali pabaya kama maeneo mengine waliowahi kukumbana. Lakini pia katika suala zima la kupambana na kuokoa watoto wanaobakwa, tunaendelea na hatua nzuri sana, siwezi kusema ni mbaya. Sasa hivi tunawafichua zaidi na wameanza kushughulikiwa na vyombo husika vya mahakama. Na niseme tu nimefika, kumekuwa na majanga ya hapa na pale, lakini nashukuru Mungu hakukuwa na vifo. Tumejaribu, tulipata mafuriko, watu takriban 1,000 walipata majanga ya mafuriko, tukajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tukaokoa. Tulipata kipindupindu, lakini waliofariki walikuwa ni wale ambao hawajaripotiwa na kufika kituoni walikuwa wawili, lakini zaidi ya hapo katika vituo vyetu hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha. Tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo mimi naweza kusema katika mwaka huu nimejitahidi katika maeneo kadhaa, lakini kazi bado kubwa na wananchi wanataka sana maendeleo na tumeendelea kufanya hivyo, ingawaje changamoto zipo za hapa na pale.
Ni changamoto zipi ambazo unazizungumzia ulizokumbana nazo?
Kuna changamoto ya kwanza ni ya kiitikadi. Bado kuna kutoaminiana kati ya vyama vya siasa pande zote mbili, kuona kwamba serikali ina nafasi yake kuendelea kuongoza bila kujali chama chochote, na serikali ni ya kutumikia wananchi wala sio ya kutumikia vyama. Ni kweli tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa unapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuna vyama vingine vinaona kama unaingilia muktadha wa uongozi wao. Lakini pili pia kumekuwa na sintofahamu hasa katika manispaa ya Iringa kwenye suala zima la nani anatakiwa kufanya majukumu gani.
Baada ya kuona alichoandika mkuu wa wilaya ya Iringa, basi nikaendelea kuperuzi mitandao mingine na tazama hii niliyokutana nayo, eti application ya simu kupima saratani ya kizazi Tanzania. Nikaona ni vyema kutupia jicho kusoma zaidi. Inasema kwamba wakati saratani ya shingo ya kizazi inaweza kuzuiwa na hata kutibika ikigundulika tu mapema na kutibiwa kisahihi, ukosefu wa uchunguzi umechangia.